Tafadhali mpeane nafasi William Ruto naye aongoze kipindi yake. Hata mkiongea, hata muibe, hata mlete matusi, sisi tunaona ile inafanyika hapa chini. Wakati huu Kenya wanaweza kopa pesa yao wenyewe, pesa ile ya NSSF. Sasa hatuwezi kopa ya nje. Hiyo matusi inakuja ya kina Kasongo, ya kina sijui Zakayo, ya kina nani, ni vile wameshindwa.
Ukiona akipigwa vita na wale wengine wale waliokuwepo, wale akina rais aliyekuwepo Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu Rais William Ruto amewashangaza. Ile kazi amefanya kwa miaka 3 imezidi ile ambayo walifanya zaidi ya miaka 10 na hata 20. Kwa sababu wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na nafasi ya kuongoza hii Kenya, badala ya kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya kuwa na mazingira ama nyumba ambazo zinaweza kuwasitiri wanajamii pamoja na watoto wao, yeye kile kitu kikubwa alifanya kilikuwa kujenga estate yake kubwa inaitwa Northland City kule Nairobi.
Watu wa Kakamega wanasema they cannot see 53 billion. Oparanya alianza na 6 billion. Tuliona hiyo kazi. Akaenda kwa 9 billion. Tukaona kazi. Akamalizia na 12 billion. Hata haikufikia hiyo 53. Lakini si mliona kazi ya Oparanya? Ama namna gani? Si mliona ma ECD? Si madawa ilikuwa hospitali?
Aliniita mosquito, mimi ndio huyu. Lakini huyu mosquito is giving him sleepless nights, eh? Hello? Hata ni tusi gani? A focus of Kakamega people is that we must, lazima tukomboe kaunti yetu. Every year tukiwa na Oparanya tulikuwa tunajenga 60 ECDs. 60. Kwa miaka 3 sasa tungekuwa tumejenga 180. Zimejengwa ngapi?